Nipo kituo cha kulelea watoto yatima Kidodi Ophance Center. Ni kituo ambacho kinasaidia kulea watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, watoto ambao ni yatima na watoto ambao hawana uwezo, yani wazazi wao hawana uwezo kabisa wa kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo mimi kama mkaguzi kata wa kata hii hapa nimeona si bora tuumalize mwaka na tufungue mwaka na mwaka uishe bila kukutana na jamii ambazo wao ni nadra kusherehekea mwaka mpya. Nimekuja kusherehekea nao ili tuanze mwanzo ambao ni mzuri, mwanzo ambao na wao wajue kwamba wana umuhimu katika jamii na wana haki ya kusherehekea sikukuu zote ambazo zipo kama watu wengine. Nimekuja hapa na madaftari na vitu vidogo vidogo vya kuwasaidia katika shule, kuwasaidia wakiwa darasani. Hapa walipo wazazi au walezi ambao wako hapa kila siku wakinawaforce kwenda shule, wajue kwamba si walezi tu ambao wanawalazimisha wakaende shule, bali na serikali na yenyewe inatambua na inahitaji watoto wao wakasome. Tuna imani mtoto anapokwenda shule anaenda kufuta ujinga. Wengi hata ukiwauliza unataka kuwa kama nani, nataka kuwa kama polisi. Lakini huwezi kuwa kama polisi kama hujaenda shule. Kwa kupitia miradi ya polisi jamii ya kuwarejesha watoto shule, watoto wengi wamekuwa na mwitikio wa kutoelewa, na wengine nimewasaidia kwa sababu kuna mwingine alikuwa anyanyaswi, ila sasa kwa sababu anaambiwa nenda shule, yeye anaona kama unyanyasaji. Tumeanzisha michezo na pia tumeanzisha klabu marafiki ya polisi, ambao tukifika pale tuna vikundi vyetu ambavyo tumeviunda kwa ajili ya polisi, kwa ajili ya ulinzi shirikishi wa watoto pale pale wakiwapo shuleni. Imewasaidia kwa namna moja ama nyingine. Hata wale ambao wako mtaani wanatamani waje shule ili wakutane na hivyo vikundi vya polisi. Zamani imejengeka kwamba polisi ni watu ambao ni maadui wa raia, lakini kwa kufika hapa na kufanya vitu hivi unavyoviona, watu wanazidi kujenga imani. Kwa wito wangu kwa jamii, waendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, watoe taarifa za uhalifu hata kwa wale watoto ambao tunaona kwamba ni wezi lakini hawajafikia ile hatua kukamatwa. Mzazi anapokuja asema mimi mtoto wangu ni mwizi, tunafika tunapata muda na wasaa kukaa naye na kuweza kumueleza kwamba hiki kitu ambacho anakifanya si rafiki kwa jamii. Tunampatia counseling, saa nyingine tunapatia mpaka madaftari kwa anaripoti kwetu kila siku. Wale watoto ambao ni watoro shuleni nao hivyo hivyo tunapatia madaftari ya kwa ili waende shuleni, watoke shuleni wapitie kwa mkaguzi kata ambaye nitahakikisha anafuatilia maendeleo kila siku. Sasa hivi atamficha kwa sababu ni mtu ambaye hajaleta madhara, lakini kuna kipindi ataleta madhara makubwa aidha kwake au kwa jamii inayofanyaje inayomzunguka. Kwa hiyo tupo sisi kwa ajili ya kuhakikisha uhalifu usitokee, ila tuuzuie huo uhalifu.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka salama na kutuamsha salama. Majina yangu ni Muhammad Said Aljabri, ni mmoja kati ya walezi usimamizi wa watoto katika kituo cha Kidodi Orphanage Center. Kituo hiki kimefunguliwa mwaka 2015 na kinajishughulisha jinsi ya kuwalea watoto, kuwakuza katika maadili mazuri. Pia ningewashukuru ndugu zetu waliokuja kutembelea baadhi ya askari ambao wametupa furaha sisi walezi pamoja na watoto.
Nikiwa mkubwa, ndoto yangu nataka kuwa mwanajeshi kwa vitu ambavyo wametuletea, madaftari, peni, yebo, kila kitu, mashuka, vitu vyote. Tunawashukuru na Mungu awabariki. Amin.
Majina yanaitwa Fadhili Yasini. Kwanza ningependa kuwashukuru wote kwa waliotutembelea, lakini pia nataka niseme kuhusu umuhimu wa kituo hichi ambacho leo mkuja kutembelea. Kina umuhimu mkubwa sana. Mfano, kabla sijawa hapa nilikuwa katika mazingira magumu sana ambayo yasingeniwezesha kufikia malengo yangu ya kusoma kidato cha kwanza na kidato cha pili, mpaka sasa naingia kidato cha tatu.
Nashukuru kuja kwenye kituo hiki kutoa sadaka zetu za mwaka kwa kushirikiana na polisi kata wetu Mufundi. Tumefurahi sana kuja kufanya shughuli na hawa watoto kwa sababu ni moja ya sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Na sisi tunajifunza kwamba na hawa watoto pia wanajifunza kwamba kumbe kuna watu ambao wanatupenda sisi. Tuendelee kuwepo na tuendelee kusoma vizuri kwa sababu zawadi tulizoleta zitawasapoti nao wajisikie kuendelea kusoma.
Furahi sana kushiriki na hawa watoto hapa kwenye hiki kituo. Nimejisikia furaha sana kwa kuwa watoto nao wana uhitaji, nao wanapenda kuona sura zikiwa tofauti zikiwa zinaingia mahali hapa tukiwa pamoja nao. Kwa kweli tumefurahi sana. Tumejumuika nao kwa pamoja kama vile kushiriki chakula cha asubuhi na kufanya usafi katika mazingira haya. Tutashiriki pamoja chakula cha mchana, angalau nao wajikute kwamba wako kama watu wengine, wajikute kwamba nao hawajatengwa na jamii.